Talia, mambo?
Yes, poa sana.
Uko loyal kweli?
Yeah, I'm loyal.
Mm. Unajua rafiki yako fulani ali reach out na akapeana namba yako, akasema wewe kuna kitu unafaa kuconfess.
Mm-hmm. Yeah, ukweli.
Mm?
Yeah.
Yaani wewe ni msherati kabisa.
Not really.
Eh.
Mm.
So what do you have to talk about?
Well, I have to confess something.
Mm?
It was in the year 2015.
Mhm.
Nilikuwa form 3.
Okay.
I had a boyfriend na I'll give him the name Micah.
Mhm.
So,
Ati ulimpea jina?
nimempea jina Micah. I won't reveal the real name.
Okay.
Yeah. So this boyfriend tulidate, alini approach na tukadate for around 6 months. So I knew he was going to be the guy of my dream. Nilijua that everything we are doing together, despite everything and every tribulations tulipitia, I knew that he was going to be the man of my dreams.
Okay.
So that 2015, I was in Form 3, and he promised to me that as soon as nitamaliza shule, atanipeleka kwa wazazi wake, ni anioe and tuendelee na maisha. So after 2016 venye nilimaliza form 4, he was still there na tulikuwa tuna date. I got a good grade and I had to go to US kusomea huko majuu. So I was really disturbed though, but I really trusted in him juu nilijua tumekaa 2 years, this man cannot cheat on me. So I never thought that anything would come along yenye inaweza fanya to separate. So I called him for a meeting, akanipeleka out and I had to tell him the truth that nitaenda US but I'll be back after an year. I just hope that you'll be honest to me. And he promised me, it's okay, usijali, I'll be so much honest to you. Unajua tumekaa 2 years kama tumedate nini nini. So I went to US na we used to talk through Skype. So after 6 months when I was in US, I started to notice some changes. He's not picking calls as usual. Hata ni tukiingia Skype, he's not in time. And he even changed the side ya room yenye he used to call me.
So in short aliomoka akakutoka.
Yeah, at that time sikuwa najua what was going on.
Okay.
So I noticed some sudden changes. Sometimes even when I try to make a call, he doesn't pick it on time, or even if he picks, ananiambia, okay, I'll call you later. So I realized something was going on fishy na nikaamua, let me just do this. I tell my dad something has happened and I come back to Kenya. So I told my dad, I explained to him, nikampea tu excuse kadogo, and he allowed me to come back to Kenya.
Okay.
So I decided to look for him, Micah. Nikam investigate. You know, if you start smelling something fishy, you don't just barb in. Lazima ujue kwanza what's going on. So I asked a friend of his, akaniambia, oh, Micah is married. I was truly shocked. Ati married? This guy alini promise that he will wait for me after an year mpaka nimalize shule. So I decided to investigate, nikapata alihama penye alikuwa anaishi. And so nikapata anaishi huko sides za Kiserian. So after investigating, kumkuta, I caught him with a wife, a girl. In fact, it was a girl. And he was there already married. And I was really surprised. But you know what? I never took sudden actions. So nikajifanya I'm just okay with everything and I left. But the pain was really in me. So nikaamua nikae chini, what should I do to this? Because it really haunted me. Because kama mtu amekupromise ni yeye ndo atakuoa na atakufanyia kila kitu and then he comes out and break the promise. Na wewe uko hapo uko busy, you are so faithful and he doesn't see it. So I just left him. The second day nikampigia nikamwambia, can we solve this along? Maybe unaweza muacha, we can get back together. Hey, to my utter surprise, akaniambia ati, we ni nani? I don't even know you. We have never met. Sijui nini. Nikajaribu kumkumbusha all the things that tumekuwa pamoja. Yani he just brutalized me, akanichapa, akaniambia ati oh, sijui I don't remember you, achana na maisha yangu, sahii niko na dem. Nikasema tu ni sawa, haina shida.
So huku unaona unasumbua mtu already ako na familia na asha move on.
Umenifanyia hivi. We, do you know of true love? True love hata ukipata mtu hata kama alioa na bibi watatu, You still have to fight for it.
He was your first love.
Yeah, he was my first love na yeye ndo alini break virginity.
Okay.
Yeah, so I just decided, niliona okay, so ni hivyo ndo unanifanyia after everything I've done to you. Nimekusaidia in every way, nimeweza kukusaidia and this is what you do to me. So I decided to connect with a friend of mine. Nikamwambia about me and I asked him for help. I asked her for help. Ni nini naweza fanya to do to this man yenye yani I can really haunt him, yani ni mhaunt tu kwa maisha yake yote. Akaniambia she has a way, anajua.
So ukisema kumhaunt, you mean you wanted to hurt him?
Yes, I wanted to hurt him together with his family.
Okay.
Yes, to get that girl because hata that girl alikuwa anajua mi nilikuwa dem yake, but aka assume tu like ni kama yeye ndo alikuwa anamfanya hata asiendelee kusikiza story yangu. So the girl akani connect with a certain person, akanipeleka huko. Akanipeleka kwa boy fulani, akaniambia this guy atakusaidia, just talk to him. So nikaenda kwa hiyo boy, nikamwelezea shida zangu zote about this guy. I want to do something to him yenye itaishi kumsumbua. I don't care what happens to him because after all nilijaribu kumwonyesha mapenzi yangu. So the guy akaniambia ni sawa, haina shida. All you have to do is just approach him, ujifanye like hauna shida na yeye, you don't even want anything to do with love. Akanipea kakitu hivi, akaniambia I take him for a date na ni make sure mi ndo nimelipa bill, but on that thing I should keep on that juice. So nikamuuliza what are going to be the action, akaniambia whatsoever thing is going to be the action, usijali. Si wewe umesema utamuumiza? Sema okay. So mimi I just did the same, nikamcall nikamwambia it's okay. I understand that you have a wife and everything in the house. Sasa mi siko hapa kukusumbua. I want to go back to US na before I go I just thought of meeting you. So aka agree to that. Tukaenda kwa hoteli, just a small restaurant, like a hostel hivi, like a room. Sasa unaona kuna ile privacy pia. So I bought everything, everything was on my bill and I took that thing. So venye he was busy on something else, nikachukua hiyo kitu nikaweka kwa drink yake. So I never really expected if something bad can happen to him because my action was not what I expected. It was different from what I expected because my only will ilikuwa tu kumhaunt, nimfanye kitu yenye itamharibia maisha yenye nikimwona hivi niseme si ulinifanyia hivi. So when I put the drink aka collapse, okay, first akakunywa.
So nini uliweka kwa hiyo drink?
It was some I don't know, unajua huyo msee hakunielezea it was nini.
Sumu ama nini? Or ulipewa chenye uliweka kwa drink ulipewa?
Eh, chenye niliweka kwa drink nikapewa.
Okay.
I asked him about the action, akaniambia wewe si bora umesema unataka kumhaunt, just put this on the drink and it will be like that. Ah, mi nikasema ni sawa as long as mi nitaona tu maisha yake ikifilisika, I don't care. So I kept that thing on the drink. Aka collapse. So akicollapse, I ran away. I just did everything as usual, ikae ni kama amelala. So the next time trying to reach him, hayuko. Simpati, ni mteja, I don't know what's happened.
So after collapsing, kuna kitu ulifanya, ulimfanyia?
Si ali collapse, nilimweka tu like everything as usual, like isionekane.
So au kufanya kitu.
Yeah, so I just kept him there. Ikae tu ni kama alilala, like I never wanted anything inini imfanyikie. So when he collapsed, mi nikaenda. I just waited for the action nini, nikarealize it's almost a week and I can't hear from Micah. So I decided to look for him. Kumtafuta, kumtafuta, kufuatilia stori zake, kumbe the drink killed him. I never knew kama hiyo drink itamkill because my intention was to just haunt him, yani kumfanya tu ni ile tu yenye hautaki akufe but you just want to see his life miserable, unaona. So when he died, nilishtuka tu because I never expected of that.
So ulikamatwa after umeua mtu.
They never thought it was me nilimuua because hata like hiyo story haikuwa ipatikana ati ni mimi nilimuua. After that, so after 3 months ya kifo yake, I started seeing him, niliona spirits zake akinikujia nini, so uliamua kuniua kwa sababu nilikataa kukudate, si ndio? Ukanisaliti huku kwa watu wa kuworship nini sheto, ni sawa, Akaniambia, "So you wanted to make my life miserable. Sasa mimi ndo nitafanya maisha yako miserable." Ah, I never gave a fuck. Nikaachana na yeye, nikasema that is okay, though there is that tension, but kuna ile venye mtu anajimotivate. After kumsikia sikia hivi, na notice my life is really kutaka kurudi US, yani dad tena ndo huyo ana pesa, ikabidi tumebaki hapa. Things started changing, nikaona maisha yangu ni kama inashuka. I felt like I'm so useless, hakuna masomo nini. So every time ananikujia ananiambia, "You have to go back penye nilizikwa and you ask for forgiveness kwangu." Mi nikakataa hiyo kitu, nikasema hapana, sitawahi fanya hivyo and it will never be me. Nikakataa, nikakataa. So that thing used to come to me mpaka ile time yenye nitaamua niende kwa grave yake nimwombe msamaha. So I was left with few options, ikabidi nimeenda because venye nilikuwa nataabika, sina doo, inakaa tu mahali nakaa njaa. My family ni kama tuliachana, ni kama hatusikizani, nakosana na kila mtu. I don't want to talk to anyone, my friends hatusikizani nao. So no one is helping me. Ikakuwa tu hivyo, ikabidi the last option, acha tu niende. So after nilienda kuomba msamaha, akani approach tena that night, akaniambia, "That was all I wanted." Na ni hivyo, akaniambia, "What you'll have to do, uende tu uombe msamaha." So mimi ikabidi tu nimeenda church nikaokoka because whatever happened to him haikuwa expectations zangu. I never wanted to kill him ama kumsaliti huko kwa Illuminati hata nini. So that's what happened. Mimi nikaenda church nikaokoka, yeah, na nikakuwa mzuri.
Okay. Okay. So thank you for sharing your story.
Mm.
We appreciate.
You're welcome.
Okay.